Kwenye batani niko na Solita, moja kati ya mainfluencer wakubwa kinoma noma Snapchat. Unajua kila mtu ana dunia yake. Dunia Snapchat, master kabisa, influencer mkubwa. Ukitaka shughuli yako, shughuli, kwa sababu kwa nitumie lugha nzuri, shughuli yako kama una kiwanja chako alafu unataka kama madolime kama acheze hivi, basi huyu ni moja kati ya watu noma kabisa ambao tumebarikiwa Tanzania. Unajua kila mtu kama ana nafasi yake na anafanya vizuri, sio mbaya kumpa maua yake. Mimi naitwa kaka mkubwa Jeba Kiongozi, ni Tedson Maziwa. Ndio maana nakwambia kama maziwa njoo kwenye batani utayapata pia. Hii ni Crown TV, ndio sehemu pekee ambapo tunapiga stories zote zinazohusu maisha, lakini pia bata nini. Ndio maana leo tuko na Solita, leo ni bata tu. Kwaje mama?
Leo ni dorime tu. Safi, niambie, tuko vizuri.
Tuko vizuri? Hebu samani nyanyuka kidogo. Kuna mtu aamini, unajua.
Kuna mtu amini nini?
Aamini kitu.
Ehe.
Nyanyuka afu nitakwambia nini. Umeona vitu hivyo? Kaka unamuonyesha vizuri Solita.
Mmenipata ngo zote?
360. Asante, kaa hapo. Sasa surgery ni moja kati ya urembo kwa mwanamke.
Ndio.
Unaamini hivyo?
Naamini hivyo.
Kwa nini?
Unatoa vile vitu ambavyo huvitaki, unaweka unavyovitaka au unajirekebisha mwili wako kupata muonekano unaotaka.
Okay. Je, muonekano wako tumeapply surgery
Bado, lakini na mkakati huo kabla ya Disemba.
kabla ya Disemba. Na tunaenda kuweka wapi saa? Kitu gani na kitu gani tunaweka saa?
Mimi naenda kutoa mafuta ya tumbo tu. Mimi kinachonitesha ni tumbo tu.
Kwa hiyo hapo tumepiga mkanda hapo.
Hapo tumepiga mkanda ndugu yangu.
Astaghfirullah. Dunia hii wanaume tunakutana na vitu vingi jamani. Hapo mkanda unajua.
Mkanda tu. Na unajua watu wengi wanahisi sasa hivi kama Solita atakuwa kafanya surgery, hapana. Najitahidi sana ku vitu ninavyokula sasa hivi. Alafu nafunga sana mkanda. Mara kwanza ulikuwa unanitesa, ulikuwa unauma. Lakini the way unavyozidi kuzoea tumbo lako unakuwa kama nguo. Kwa ndio hivyo.
Okay.
Lakini niko kwenye mikakati, niko naongea na doctor tayari. Anatoka India.
Solita tumuelewe vipi? Kuna muda Solita alikuwa anauza, alikuwa anafanya biashara ya chakula. Sasa hivi siioni.
Hauwezi kuiona sasa hivi kwa sababu niko busy na kazi ambayo nimeanza nayo. Mimi nilikuwa napika pilau kila Ijumaa.
Yeah, nakumbuka.
Nikapata kazi 245 kila Alhamisi. Alafu mimi napenda nipike mwenyewe, mimi sipendi kupikiwa na mtu. Kwa hiyo nakuwa siwezi, maana hata sokoni naenda mwenyewe kule kabisa, naingia kwenye matope nachagua vitu. Kwa hiyo nashindwa, nimeshindwa kubalance time.
Okay.
Yeah.
Kuna watu hawezi kunielewa Solita ni nani, si ndio? Kuna watu hawezi kunielewa kabisa, lakini kuna dunia ya Snapchat wanaelewa nini ambacho tunaongea.
Yeah.
Wewe fan base yako kubwa sana. Numbers unazipata sana Snapchat.
Yes.
Tupe strategy, ulifanya nini hadi una nguvu kiasi hicho Snapchat kuliko sehemu nyingine, kwa maana ya Instagram, TikTok na mitandao mingine?
The only thing ninaweza nikasema ni consistency. Mimi nilikuwa najipost, yani tu hivyo maisha yangu ya kila siku, nimeamka, napika. Mimi napenda sana kupika. Nimeamka, nimepika, sijui nimefanya nini, nimetoka na marafiki zangu, nimefanya, yani hivyo. That's how. Na nilikuwa siko kwenye mitandao mingine. Kwa hiyo that's it. Nafikiri ni my lifestyle, yani hivyo daily activities. That's it.
Ukiambiwa uitetee simu, wewe Solita unaiteteaje simu? Kuna watu hawapendi, unajua wanasema sasa hivi kulikuwa binadamu tumeathirika sana kwenye matumizi ya simu.
Okay.
24/7 mtu yuko na simu. Lakini wewe simu ni moja kati ya kitu ambacho niseme ajira yako kubwa ipo kwenye simu. Ukiambiwa uitetee simu kama Solita, unaitetea?
Mimi lazima nitetee, maana yani mimi bila simu siwezi kufunction. Kwa sababu ndio inayonipa hela, ndio iliyonipa jina la ile Solita Chachara, ndio inayoniweka mjini, na inafanya nalipa kodi, na inafanya nanunua magari, sijui na yani mimi simu kwangu ndio kila kitu. Kwa hiyo hadi mtu akiniambia nitetee simu, yani nafikiri nitaitetea kwa nguvu zangu zote sana. Na ndio maana hata kipindi kile kulipotokea maandamano, tukaa hatuko kwenye mitandao siku almost siku ngapi. Yaani mimi nafikiri nilikuwa mtu wa kwanza kupata frustration kwa sababu nilikuwa nahisi kama Mungu wangu, huyu sasa itakuwaje?
Maskini.
Unaelewa? Kwa hiyo for me phone is everything kwa sababu ndo kama ofisi.
Okay.
Kama unavyoamka unaenda kwenye nini media yako, si ndio? Mtu mwingine anavyoamka anaenda ofisini, labda benki, sijui mwalimu hivyo. Kwa hiyo na mimi ndio hivyo hivyo, nikiamka na nakuwa ni okay, nimetumiwa tangazo fulani, nitakuwa ni post Snapchat, watu wanahitaji namba, mtu anataka okay namba. Leo umenipostia namba hivyo. Kwa hiyo na mimi ni kazi. Mimi
Kwa Solita akiibiwa simu Kuisha kabisa.
Ya, na haraka sana naenda kutoa hela kwenye kibubu, naenda kuchukua simu nyingine.
Noma sana.
Yeah.
Okay. Tupe experience ya ulikuwa Snapchat, watu wakakuamini Snapchat, wakaamini kwamba unaweza kuinfluence, kuwatoa watu Snapchat kuwapeleka kwenye hizo sehemu za starehe ambazo mwisho wa siku ndo watu wenye wamiliki wa hizo bars, lounge, restaurant wakaaminia mtu noma, sisi tukiandaa jambo letu tukimcheck Solita tuna asilimia kubwa sana ya kutuletea watu. Kazi yako ya kwanza kupata baada ya kutoka kule Snapchat kwanza sasa kufanya bwana mimi ndo influencer naleta watu, ilikuwa ni ipi na ilikuwaje?
Hapo itabidi sasa niwaelezee, itabidi nitajitahidi kufupisha, lakini subiri nielezee kwa ufupi.
Kwa ufupi tu.
Ilianza hivi, mimi napenda sana kutoka. Ni kuanzisha jinsi, maana mtu mwingine anaanza kumwambia Solita inakuwaje? Na mimi nataka niwe kama wewe au nataka nijifunze kama kazi. Sio nataka na, yani unashindwa kumuelezea mtu unatakuwaje ujifunze, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana kutoka. Na nashukuru Mungu, mimi mtu wa kwanza aliyekuwa ananiheshimisha alikuwa ni kakaangu kabisa. Nilikuwa nikitoka naye hivi tunaenda zamani samaki samaki ya hakuwa maarufu.
Hakuwa maarufu lakini alikuwa na hela.
Hela ana mpaka saizi nyingi tu. Nilikuwa nikitoka naye mimi mdogo hivi, sini hapa tunakuja bali. Yaani ile zile na popu. Kwa hiyo alafu ni ile tu, unajua kuna mtu mwingine tu ukienda sehemu unajulikana. Mimi na ile tu, yani nikiwa sehemu lazima utanispot. Kwa hiyo ikaenda hivyo, baadaye nikaja kupata line ya kuwa na wa Nigeria.
Wapopo.
Wapopo. Nikapata line ya wapopo. Kwa hiyo katika kupata line ya wapopo
Hebu kabla hujaenda. Kumbe kuwa karibu na wapopo hiyo ni line.
ni line.
Tutazungumzia baadaye. Tuendelee story.
Kwa sasa nilivyokuja kupata line ya kuwa na wapopo vile nikawa naenda nao club. Unajua ukitoka nao hivi, unajua afu kitu kingine kikubwa ni uaminifu. Alafu ukienda club wanakuangalia wewe ni spender. Mimi nilikuwa napeleka sana spender since mdogo. Mimi spender, nilikuwa napeleka sana maspender. Kwa hiyo unaenda club milioni 20, milioni 10. Yaani labda consistency mnaenda kila, yaani mimi nilikuwa natoka Monday to Monday. Kwa hiyo kila ukienda hizi club kila siku Solita yule pale, ndio maana hata Solita yule pale ana labda unakuta labda sehemu hivi club labda VIP zote ni watu wako wewe ambao umewabukia. Unaelewa?
No.
Kwa hiyo that's how nilianza. Baadaye sasa wale wa Nigeria wakawa wananiuliza, wakaniuliza Solita, we unalipwa? Mimi hata nilikuwa yani unajua ile mimi napenda kwa sababu napenda kutoka, napenda starehe. Unalipwa hivi vitu? Maana tunaenda we spend a lot, wanakulipa hizi club. Nikamwambia mimi silipwi. Akaambia hapana. Wakanionyesha sasa mtu mwingine Nigeria anaitwa Emoli. Akaambia hivi, umeona huyu, jaribu kumfuatilia. Hicho unachokifanya unatakiwa ulipwe. Huwezi kumpelekea mtu kitu, unaweza kumpelekea watu spender wengi kama hivi, sisi tunakufuata kwa sababu sisi tunakuja, wewe ndio umeposti sehemu, sisi tunakufuata wewe, alafu sisi we are listening to you, unaelewa? Kwa hiyo hauwezi tunaenda kuacha milioni 10 alafu wewe unarudi nyumbani kulala na hangover. Ah, hii haiko sawa, lazima waanze kulipa. Ndo hapo mimi nikaanza kukaa kazi ya watu wa club. Mimi amnilipi labda pombe za bure, maana before hata pombe za bure nilikuwa sipewi. Kwa hiyo nilikuwa nikienda nakuwa na labda natafuta kianzio changu mwenyewe, tunajichanga labda na rafiki yangu yote ambayo nimeenda naye siku hiyo.
Hayo mwanzo mbaya jamani.
Bwana, we. Haukuwa mbaya hivyo, lakini ndo katika ku grow, unaelewa? Kwa hiyo hivyo mnaenda mnachanga chupa yenu moja, mimi sio mnyonge, mimi sipendi unyonge. Mnachanga chupa yenu kama ni champagne sikio, kama mmetaka cognac, mnachanga mnakunywa hivyo, mkiposti watu wanakuja. Kwa hiyo that's how it started.
Okay. Na tupe, sijui kama itakuwa ni siri kwa. Uliwapataje wa Nigeria? Yaani ulipataje hiyo link ya kuweza kuwa control wa Nigeria ukaambia bwana twendeni huku wanaenda huku. Twendeni huku wanaenda huku.
First nilipata boyfriend Mnigeria, alikuja kutoka Dubai.
Okay.
Alikuwa ananiita sana niende Dubai. Mimi kwanza nilikuwa sina passport, that's first, hicho cha kwanza. Alafu cha pili tu mimi nilikuwa yani sijui naonaje, yani kama mtu yeyote ambaye sasa hivi akisikia wa Nigeria anavyowaza kwenye kichwa chake wa hizi sijui ana nini. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na hiyo bado mentality. Niambia nije huko mnichinje sijui nini, siwezi sijui nini. Then siku tu kama siku tu ananipigia simu, niko nchini kwako nimekufuata, maana wewe hutaki kuja Dubai. So that's how it started. Kwa hiyo kuanzia kwenye yeye nikasa najua kumbe wana vyakula vyao, mimi najua watu wote tunakula vyakula hivyo hivyo. Kwanza ndio nikatambulishwa, kuna mdada mmoja anaitwa Rehema, Mama K kwa jina la maarufu, namjua.
Namjua. Ana shape hivi.
Ehe. Kwa hiyo ndo nikaa nampeleka pale, na hivyo ndivyo nilivyopata line za watu wengine. Na wa Nigeria wanapenda mtu mwaminifu.
Mbezi kwa Zena vile nakumbuka.
Mbele kwa yes. Kwa hiyo hivyo ndivyo nilivyoanza. Basi mimi alafu mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza. Kwa hiyo nikaa najifunza wakoje, alafu nikaa naona mbona watu wanawasema hivi, mbona haiko hivyo, unaelewa? Hivyo ndio hivyo.
Okay. Noma.
Alafu na kitu kingine unasema nimekuwaje hata hivi niko nao sana, kwa sababu wa Nigeria wanapenda mtu mwaminifu, wanampenda mtu ambaye yuko sharp, una akili. That's it. Utakaa nao.
Sasa wakati tunaanza, ushawahi kutoka na mtu akatumia kiwango gani kikubwa nyuma? Sitaki sasa hivi. Wakati unaanza, kiwango gani kikubwa ambacho umeshawahi kutoka na hao wa Nigeria na hao matajiri wakatumia hela kubwa sana, ilikuwa ni shilingi ngapi na ilikuwaje?
Nikisemea mtu aliokuwa na spend ambao nilikuwa natoka naye sana ukiachana na wa Nigeria ni Mkongo. Mkaka mmoja hivi anaitwa Mkongo. Yule ulikuwa ukitoka naye yeye ananunua chupa moja milioni 4.5. Kwa usiku mmoja anaweza kazinunua zile tatu.
Milioni moja?
Milioni 4 na nusu.
Milioni 4.5. Chupa tatu hapo kama milioni 12, 13.
Bado hapo hatujaongezea champagne.
Hapana.
Kweli ni Mkongo. Yaani yule alikuwa hana uoga. Mimi sijawahi kuona mtu hana uoga na hela yake kama yule tajiri. Hana uoga na hela yake.
Du?
Wa Nigeria wana spend lakini yule ni kiboko.
Huyo Mkongo. Sasa dada zangu sio walipotea njia sana.
Sijui jamii. Mimi nikishamalizana na tajiri yangu club vimeisha, mimi anavyofanya before hapo.
Sasa wakati mnakaa meza na Mkongo, watu sio wanaitaka hiyo meza.
Na ndio unakaa naye, mimi ukishamaliza kulipa bili tu pale tukamalizana, najua umeondoka kama una dereva au kama una gari umekodi umeshaondoka.
No, si ndo tumenunua na watu wameona doli ime zinashuka pale. Hiyo meza yenu silikuwa inashambuliwa sana.
Mimi sijai kuwa na, alafu mimi uzuri wangu sijai kuwa na meza ambayo haina shangwe.
Okay.
Mimi navutia pesa. Kwa sababu mwenyewe nimekaa kipesa, kwa sababu mimi mwenyewe napenda pesa. Unajua wanasema jiweke vile unavyotaka watu wakuchukulie. Mtu anajua sasa mimi nikaa na Solita siwezi kunywa bia. Mimi nikitaka kumtafuta Solita nikakae naye club, lazima niwe na hela ya kuspend. Ndio maana unaona Wasukuma wanatoka Mwanza. Huyu Solita ndo nani? Mimi nishawahi kupata Msukuma na hizi kazi zangu za Jumanne simjui, sikuwahi kumjua before. Nashangaa tu na mtu ameshika mic, tunamtafuta huyu Solita Chachara. Si wageni wake tumetoka Mwanza. Na kuja kubebwa na bouncer na wafuata. Akaniambia sasa mama, sisi tumetoka Mwanza. Kaa hapa utulie. Tuna zinaitwa kuna za kunywa na za kumwaga. Kwa hiyo nitakwambia hizi tunamwaga, hizi tunakunywa.
Yaani katoka Mwanza.
Katoka Mwanza. Kaja ilikuwa babu, sio mimi na hii shughuli yangu kila Jumanne. Kaja pale wakapewa meza, wakasema tusi wageni wake Solita tunamtafuta, nilikuwa sijafika. Kwa hiyo baadaye wakati mimi nafika baadaye naambiwa Solita kuna watu wako wanakutafuta, wamekuja hapa muda mrefu. Kwa hiyo nafika pale mimi nawasalimia, mimi nawasameaga kila mtu,
Hauna baya.
sinaga baya mimi, I just say hi to everybody. So nafika pale naambiwa mama tulia, wewe ndo Solita ndio mimi. Haya sasa kaa utulie. Leo kuna za kunywa na kuna za kumwaga.
Za kumwaga zilikuwa shilingi ngapi na za kunywa zilikuwa shilingi ngapi?
Alimwaga pombe kama 10 hivi, champagne kama 10 na zilinywa nyingi na yani alispend
Hizo 10 zilikuwa zinaenda kwa shilingi ngapi?
champagne moja 350,000.
10, milioni laki tatu.
Milioni 3, chupa moja ni 350,000 mara 10, milioni 3.5.
Milioni 3. Milioni 3.5.
Hiyo umemwaga na bado hujahesabia pombe zingine kali alimwaga.
Hiyo ya kumwaga.
Video ninazo, mbona video ilitrend, watu walinitukana sana. Unamwaga una riski. Watu wanashindwa wanasahau kwamba mimi nafuata kile tajiri anataka. Wewe ukiniambia mimi sasa hivi Solita unakuwa nanunua pombe unakuwa unawe uso wako makeup itoke.
Anachotaka.
Mimi nanawa. Kwa sababu mwisho wa siku mimi bosi wangu anaangalia Solita ameuza yaani champagne.
Sema ni tabia hiyo sana. Kwa hiyo mtu tajiri akikwambia hivyo vinywaji vyote na
Mimi nawa uso toa makeup. Yaani mimi dakika mbona yani kama hujamaliza yani nishaita na wahudumu wanisaidie kufungua hivyo vinywaji.
faster.
Yaani mimi unachotaka mimi ndo hapo hapo tunaenda na wewe.
Solita bwana, hivi vinywaji nataka kwenye jakuzi ukaviweka ukaogee.
Bwana we, yaani hata ukiniambia mimi kuna juzi hapa kama 3 weeks kuna mkaka alinitumia message akaniambia hivi Solita nakununulia pombe ya kumwaga alafu ni tag. Akaniambia tuma namba yako ya M-Pesa, nikatuma. Akaniambia nakununulia pombe hapo kama, akaniambia nakununulia chupa mbili mwaga alafu nakuja mwenyewe da tanunua chupa 10, unataka zote unawe mikono unawe miguu. Mimi ni nani? Hela ikatumwa, nikaagiza pombe nikanawa, nikamwaga, nimemaliza, nimeposti, nimemtagi tajiri. Mimi shida yangu iko wapi? Kwa sababu mwisho wa siku bosi wangu mimi kule akiamka anaangalia chupa zilitoka, haangalii waliokunywa wangapi, waliomwaga, haimuhusu yeye.
Hamna shida. Wapi? Yeye anaangalia tu alichoingiza.
Alichokitoa kwamba chupa zilitoka ngapi wakati Solita anauza. Hivyo vingine mlivyofanya yeye havimuhusu. Kwa mimi unavyokuja ndio unavyokupokea, unavyotaka ndio hivyo hivyo nitafanya. Toa hawa wasichana siwataki kwenye tebo yangu.
Nawatoa.
Faster, oa jamani, hebu tokeni, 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 tokeni.
Yaani msiniharibie matajiri wangu jamani, haya nyanyukeni. Mbona nawaambiaga mimi? Nakwambia tu hataki watu leo. That's it.
Okay. Ushaikutana na tajiri kisirani?
Wengi asilimia karibu 70. Na wanakuwa na kisirani kwa sababu mi pia nina watu. Mtu mwingine nafikiri ni sasa hivi tu nimejitahidi kucontrol hiyo. Mtu mwingine mi sijui watu wanawezaje, labda pia ni hii ikienda watu watabidi pia wanisaidie. Wewe si kama hivi umevaa uko zako nyumbani. The moment tu umeniona, umemwona Solita ka post labda niko tips. Wewe uulizi. Unavaa, unapendeza, unanifuata, unakaa kwenye table yangu. Hujui mimi nimetokaje tokaje. Huyo netoka naye imekuwaje kuwaje? Bajeti yake yeye ana bajeti ya kiasi gani? Alafu sasa unajua siku zote wanaokaribishwa kwenye meza ndo wanakunywa kuliko tajiri. Alafu unajua mimi sio mnywaji.
Kabisa.
Yaani mtu akiniona nje Solita anakunywaga.
Wewe upo kazini?
Mimi niko kazini siwezi kulewa. Unaelewa? Kwa hiyo lazima uwe unakunywa kwa akili. Sasa unakuta ni tajiri anakutumia message Solita watu wako. Sasa ingine unajisikia hadi aibu unashindwa kuwatoa. Lakini sasa hivi nimejua kuona kwamba haisaidii, unakuwa unapoteza watu. Mtu anasema mimi bwana nikimtafuta Solita naye anakuaga na watu wengi, mimi siwezi. Labda nilikuwa nimepanga milioni 3 naenda kunywa milioni 4, milioni 5. Unakuwa umemharibia mtu budget. Kwa hiyo hamna kitu kizuri kama mimi naambia watu ukitaka kutoka a day before au asubuhi yote mchana, mimi message Solita nataka leo unaenda sehemu fulani basi naomba nije.
Niambie. Na kwenye hilo kundi la zamani la watu wengi. Wengi walikuwa wanawake au wanaume?
Wanawake.
Kweli? Noma sana. Umeshakutana pia na tajiri mwenye malingo anayejisikia?
Wengi. Mimi naye yupo wengi. Tena yupo. Haongei na mtu.
Tajiri?
Tajiri haongei maneno mawili. Sio tu mtu ishakuwa na boyfriend. Unaenda naye hivi club, maybe most of the time people wanaweza wasimjue boyfriend wangu kwa sababu mimi sio mtu anapenda kuonyesha.
Boyfriend wako.
Lakini nilikuwa nikitoka naye haongei na mtu. Yaani akitaka kitu, hata kama akitaka kuagiza pombe, akitaka labda kuagiza, ananiongelesha mimi tu au ananitumia message. Haongei na amekaa hapo na haongei. Wapo, yupo haongei, hataki. Huwezi kumlazimisha mtu kuongea as long as kwamba pombe inakuja na analipa.
Kuna tajiri amesha kutumia amount kubwa hadi wewe mwenyewe ikakushtua.
Ndio.
Kama kiwango gani?
Milioni 14.
10 usiku mmoja.
Na 4. Juzi tu hapa.
Sasa hiyo ndo plus mnamwaga mpaka hivyo vinywaji.
Huyo alikuwa sio wa kumwaga. Walibeba watu. Maana aliagiza champagne 30.
Champagne 30 na hizi
Mashisha mashisha manini hivi ma.
tajiri wa namna hiyo kwenye kutumia kote lazima akuachie na wewe hela.
Inategemea sasa, huwezi kuomba, hutakiwi kuwa mnyonge. Akikupa sawa, asikukupa sawa, lakini wewe umeshafanya kazi, wewe unalipwa. Kwa hiyo mimi pale niko kazini. Kwa hiyo hela yangu inaingia ofisini.
Hivi kuna baadhi ya matajiri wanakuja kwako kwa kutegemea kwamba wewe una watu wengi, na mmoja kati ya watu wengi ni wanawake. Kwa hiyo anakuja kwako anajua kabisa nikija kwa Solita lazima kuna wanawake nitawapata.
Iko hivyo. Unajua hata nikikuonesha mimi Snapchat yangu, mimi wanaonifuatilia wengi sana ni wanawake. Ndio nafikiri asilimia 79. Kwa hiyo na wanawake wengi wanaokufuatilia wengi pia au wanaume wengi labda ni wanaume zao wa ndoa, wengine ma boyfriend. Kwa hiyo mtu mwingine Solita leo yuko na, yaani mimi nafuatiliwa sana na wanawake. Kwa hiyo mtu mwingine anaamini labda tajiri yoyote ambaye labda yuko single na vyovyote vile inavyokuwa. Alisema mimi nikiwa na Solita lazima nitaonekana.
Okay. Tulizungumzia tajiri wa kususa, tukazungumzia tajiri mwenye malingo. Umeshawahi kukimbiwa bili na tajiri kwa bahati mbaya? Hiyo ya kwanza. Utalijibu hilo. Ushawahi kukimbiwa bili na tajiri sio kwa bahati mbaya, kwa makusudi, kwa kuona kwamba mzigo ni mkubwa?
Mimi sijawahi kukimbiwa bili, ila kuna ile mtu anakwambia Solita nisainie. Nitalipa labda kesho au nitakusoti kesho, au labda siwezi kufanya sim banking. Unachofanya wewe una sign au mimi nachanja kadi. Unajua watu wengi hawaamini. Ila ukiwa unafanya kazi ninayofanya mimi lazima pia wewe una hela. Chochote kinaweza kutokea, maana hauwezi tu ukawa wewe ni mtu watu wanakununuliaga tu. Yaani sisi tukienda Solita tunamnunulia tu kama wewe utoe. Mimi before nilikuwa natoa sana.
Unaelewa? Unatoa. Yaani mimi nimetoa sana na bado natoa. Mimi unaweza ukaniambia tu, Solita nataka nije hapa mshikaji wangu inakuwaje leo? Siko vizuri. Ama njoo, haina shida nakupa chupa. Mimi sio shida zangu.
Hauna baya.
Sio shida zangu. Kwa hiyo hii ya kuachiwa bili inatokea, hajakuachia labda amekukimbia anakwambia nisainie. Au hebu nisaidie kulipa mimi nitakutumia kesho. Alafu unakuta labda kesho ngoma mtu ndo ameondoka amesafiri, unashangaa yuko kwenye ndege. Kwa maana ile bili kama ulisign wanakukata kwenye hela zako. Mimi nimeshakatwa hela zangu nyingi sana sana. Sio chini ya milioni karibu 30. Nakatwa mabili ya watu.
Kwa hiyo hiyo mtu anaondoka na bill bila kulipa.
Yeah.
Au kuna aina ngapi? Hebu nipe aina ambazo watu gia za kuondokea.
Kuna nyingine, kuna mwingine geza kuondokea, mtu mwingine anakuambia hivi, unajua kuna ile mtu mwingine anapenda, yani anapenda zile labda, mimi siwezi kusema show off. Unajua starehe ni starehe. Mtu anakuja labda umeshamzoea au mimi nakujua, tunatokaga nakujua sasa huyu tajiri yangu bwana ana ball. Una ball, una ball, una ball. Siku nyingine hata ukija ukaniambia huna hela nikusaidie kusaini au nikulipie, mimi obvious nitakulipia au nitakusainia ile bili. Kumbe wewe mimi huku si mfuko wako sijui, kumbe wewe ndo hauna tena hivyo, ndo kwa heri ya kuonana hiyo, kumbe hamna tena au ndo unaondoka. Unajua hamna kitu kinauma kama kulipa bili ya pombe uliyoitumia jana unaletewa bili milioni 4 hii hapa.
Hey, sure.
Unajua hamna kitu, mimi hamna kitu kinani kataga hangover kama nikiamshwa natumiwa sale makaratasi ulosadi pa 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 solita solita.
Yeah.
Yaani ukija kuhesabu kama milioni 7 hivi au 10 hivi ulizisign outside. Pale lazima pombe ikuishi. Yaani kwanza huwezi tena kupata usingizi. Sasa imagine sasa unatakiwa uanze kuzifuatilia zile bili mmoja baada ya mwingine azilipe, na usumbufu mwingine msumbufu, mwingine atakutumia, yani hivyo atakutumia nusu eka eka inakukuta. Kwa mwisho wa siku inabidi wewe vile vimeo vikavyo, kwa sababu mwenye klabu yeye sio shida zake.
Yeye anachotaka ni hela yake.
Kwa hiyo nakatwa sana mimi hela zangu sana, na walipia sana watu bili sana sana.
Du, naisha tokeaga mtu ambaye hajalipa bill akaondokaga kwa bahati mbaya mkakutana tena.
Kuna mmoja alinikimbiaga, alikuja sehemu fulani Masaki, sitaki kuitaja. Akanywa kama 1.9, kama 1.9 afu akaondoka.
1,900,000.
Sijai kumuona tena. Ile bili nililipa yote. Mpopo huyo kaondoka kasepa. Utafanya nini?
Sio bahati mbaya kajisahau.
Hajajisahau kasepa tu, sikajaamua kuja pale kupoteza muda, akapanda zake ndege, kafika pale maepo anakuhype, wewe umeona watu wanarusha mapombe na wewe umeshusha. So mtu hapo akwambi kama anasafiri. Nililipa ile hela, I swear.
Lakini before ya hapo alikuwa ni mtu ambaye
Alikuwa na mtu analipa vizuri tu.
Okay. Na wewe unamwamini vipi kwamba huyu ni tajiri ambaye unaweza ukamspoil kwa watu hivyo club nini
Si the way mtu anapospend.
Lakini hiyo trust huwezi kumwamini mtu kwa siku moja.
Huwezi kuamini, Lazima uwe umetoka na mimi at least mara mbili mara tatu, nimeona spend yako ikoje. Sasa unaweza kujiita tajiri, kumbe mimi tajiri kukuliko. Kwa hiyo niko hivyo.
Na hakuna tajiri ambaye amesha kuvunja rekodi ya Mkongo ya kutumia
Hapa haijawahi. Mtu pekee ambaye alishawahi kununua pombe nyingi, nafikiri Tanzania yote tulishtuka, ni yule Mnigeria mwenye ile klabu hapo 245. Yule alinunua champagne 100, unajua.
champagne
100 ilikuwa birthday yake. Na hiyo nafikiri tulisherehekea birthday yake siku 3 mfululizo. Alichukua kidimbwi nzima kuanzia mchana. Unajua kidimbwi ilikuwa ni usiku by that time. Kwa hiyo alikodi kidimbwi kuanzia mchana. Champagne 100.
kwa siku 3.
Kwa siku hiyo, yani nafikiri ndio ilikuwa siku ya mwisho. Maana usiku wake tulikuwa tuko apartment kwake, kwa ile ilikuwa tunamalizia. Champagne 100. Ukaacha, yani hizo ni champagne tu ambazo hadi video ninazo. Ukiachana, mbona ilitrendiki sana? Hujahesabu zile pombe zingine zingine nyingi. Nafikiri hiyo pia ndio ilimfanya mpaka akawa motivated kufungua klabu yake.
No, kuna watu champagne 100.
Lakini Mkongo kiboko. Mkongo mbadi.
Mkongo ni mtu mbaya. Hajawahi kurudi tena.
Anarudi, alirudi juzi hapa tena tukafanya balaa jingine hapo la kati. Alirudi. Lakini lazima
Mkongo ana baya.
wewe Wakongo hawaogopi hela yao. Mkongo hela yake kwenye kutekeleza kwenye pombe sio shida zao.
No.
Hana baya Mkongo wangu, hana baya. Tajiri hana baya.
Noma sana. Noma sana.
Na yule unalewa huko anakupa na wewe dola kwanza. Sio mambo tu unalewa huko na stress. Unajua mimi nikiwaga sioni hela nakuwa napata kama vile stress. Na kwa kwanza na kama nakakisirani hivi. Mimi kwanza nishikishe kama kidola changu hapo nijue kwamba hapa napata ya kuweka gari mafuta. Sio tu unalewa tu napiga makelele na kutagi tu na kupost na kusifia. Sitaki mambo hayo.
Na mtu akija kwako ana benefit nini? Bowlers, tajiri.
Akija kwa Solita anategemea kupata nini?
Vibe. Mimi na vibe. Mimi hadi ukikaa na mimi lazima utaenjoy. That's one. Second, mimi navyoaminigi, mimi nikiwa na kuposti, unavyopata wale followers, naomba watumie Snapchat.
Snapchat.
Watumie kama una biashara, post biashara yako. Na ndio maana nawaambiaga watu kila siku. Alafu mimi ni mtu mwepesi sana kuwapa watu connection. Unaweza kawa wewe ni tajiri umekuja club umekutana na mimi, najua unafanya kitu fulani. Mimi nimezungukwa na watu kibao na kuchukua na kupeleka tu. Bwana huyu unajua anafanya biashara hii, hebu kutaneni, hebu peaneni namba mfanye biashara.
No man.
Mimi ni mtu huyo kila siku. Yaani siwezi nikatoka nikaacha kumkutanisha mtu na mtu.
Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanatengeneza connection kwa watu ambao wanauhitaji.
Mimi na wa connect tu bwana, wewe huyu rafiki yangu, huyu anafanya kitu fulani, wewe hebu hapo mnaweza kuna kitu, yani hivyo. Mimi nikogo hivyo, napenda hivyo yani. That's me. Napenda kuwa, kwa sababu siwezi kujua kesho yangu, siwezi kujua kesho ya mtu mwingine. Mimi napenda kuconnect watu, maana napenda kujua matajiri yangu, biashara gani unafanya? Okay, mimi niko kwenye madini. Ah, huyu mtu fulani, huyu mwana. Mimi napenda kutambulisha watu na career zao. Yes.
So kutokana na huu kukuwa na influence kiwango hichi, umesha kwenda nchi ngapi kutokana na nguvu yako hiyo na kazi yako hiyo, wakakupeleka kwa ajili ya wewe kuwa ushawishi wako kwamba ukifika hiyo labda hiyo nchi au mkoa watu watakuja kwa sababu ya simu zako wewe, ukiita tu matajiri wako wa mkoa huo wanakuja.
Mimi nimeenda Mwanza mara mbili, mara mbili mara tatu. Nimeenda Mwanza, nimeenda Nairobi,
Kote huko.
Arusha. Na sasa hivi wiki ijayo naenda Morogoro. Nina tour tena nyingine naenda Mbeya. Mikoa kwa mikoa.
Na kote matajiri wako hapa.
Wapo huko wanapiga sana simu, njoo mlete huyu, njoo huku bwana, sasa tunakatia tiketi.
Oa njoo.
Unajua kuna ile, unajua mimi ningekuwa ni mtu napenda sana, nafikiri pia labda mimi sio mpenzi sana wa kusafiri, ila ningekuwa napenda kusafiri nafikiri ningekuwa yeah.
Hilo nao nitaka nikuulize. Mzunguko wa wanawake wengi ambao wako nyuma yako au wanakuwa kwenye meza yako, wengi wanasafiri sana. Hadi najiuliza kwani huyu hapati bahati ya kusafiri au?
Sasa mimi nikikuonyesha DM yangu siwezi kujisifia, ila nashukuru Mungu kwa yote ninayoyaona, kwa yote ninayoyapitia, bado pia nina hofu ya Mungu kidogo ndani yangu.
Yeah, sure.
Mimi nimetoka familia fulani hivi iko so sensitive. Mimi sio tu yule mtu naweza eti mwanaume akanitumia message eti Solita nakukatia tiketi labda njoo sehemu fulani. Mara nilipokuwa Disemba mara kwanza nimekutana na boyfriend wangu Nigeria, aliniita sana Dubai. Kwani passport ilikuwa ni shilingi ngapi? Nikamwambia mimi siji, unataka nifuate Tanzania. Yaani mimi bado yani sieti tu kwa sababu mi pia sipendi kufanya vitu kwa sababu kila mtu anafanya.
Wewe sio mtu wa kujilipua.
Hey, watu sawa wanasafiri na mimi huyo nifuate mkumbo nionekane labda leo niko Saudi nionekane. Mimi nikiwa na mimi nimetukanwa sana before. Yaani nimetukanwa sana mwanzoni. Ah, mtu wenyewe anajifanya yuko na Nigeria, hata hajai kwenda Nigeria, hajai kuwa hata na passport, sijui nini nini, unaelewa zile. Hasa mtu mwingine unamuuliza, mimi niko kwenye mahusiano tayari na mtu. Na ndio mimi sio kama mwanamke mbaya natongoza, mtu anakuita si njoo nchi, njoo nchi, njoo nchi, njoo nchi. Unasafiriji na una boyfriend tayari. Yule mwanaume unamwambia unaenda kufanya nini?
Utamwambia unaenda kufanya nini?
You understand? Yaani mimi nachoshukuru Mungu, mimi bado pia kuna vihofu ambavyo bado viko ndani yangu. Alafu tu sidhani kama ni hofu, pia ni akili. Mimi nilikuwa nawaambiaga watu walikuwa wakinitukana, hana passport sio, nikamwambia mimi siku naliona anatoa miguu yangu kutoka Tanzania na safiri naenda sehemu. Either boyfriend wangu ameniita au ni hela yangu mimi mwenyewe. Na ndio nilichofanya. Mimi trip yangu ya kwanza nilipopata passport nilienda South. Mimi South nililipiwa na boyfriend wangu. Yeye alikuwa anaenda Nigeria, mimi nilikuwa naenda South. Akaniambia nenda, na nilikuwa naenda na kazi yangu. Niliondoka mimi kazini yangu na rafiki yake. Tukaenda nikakaa karibu mwezi mmoja na karibu almost 2 months. Nilikaa, ilikuwa December.
Mwanamke ulienjoy.
Kwa hiyo ndio ile nikasafiri. Kwa hiyo tu unajua ukiwa kwenye mahusiano heshimu mahusiano uliokuwa nayo. La sivyo usio kwenye mahusiano. Unaelewa? Mimi ningekuwa mtu wa kusafiri ningekuwa nachafua passport, ila siwezi. Mimi ningetaka kusafiri, yeza nimesafiri kikazi au nimeamua kwenda kujispoil. Mimi huwezi tu kuniita, unaniita afu unaniita kwa sababu gani?
Watu wanaogopa sana kuingia hapo kwako. Vijana wanaogopa kwa sababu life lako night sana yani. Si ndio? Why, kwa nini wanakuoga?
Unajua kazi ninayofanya mimi ni ngumu sana. Alafu mimi ni yule mtu mmoja ambaye mimi naheshimu kazi yangu kuliko mahusiano. Yaani mimi kazi yangu kwanza, mahusiano yafuate baadaye. Kwa hiyo hata nikiwa na mtu lazima ulijue kwamba mimi kuna mipaka. Yaani kwenye kazi yangu mimi kama huwezi kunisupport, wewe fumba macho, acha mimi nifanye kazi. Kwa sababu mwisho wa siku unatakiwa kunijua. Ukikaa karibu na mimi ndio utanijua mimi ni mtu wa design gani kuliko vile labda vile mtu anavyoniona tu kwenye mtandao. Mimi ni mtu mmoja nikiwa na mahusiano natuliaga sana kwenye mahusiano yangu.
Kweli.
Sana, vibaya mno. Mimi ni Taurus, unajua eh?
Nani?
Taurus, nyota ya ng'ombe.
Nyota ya ng'ombe.
Kasome kidogo nyota ya ng'ombe ndio utajua sisi tukoje. Mimi napenda alafu mimi napenda kuwa na mtu mmoja.
Wanapenda sana. Kweli?
Nimekuja kugundua pia ukiwa na mtu mmoja wananipasua kichwa. Kwa hiyo nimekuja kujiona tu kwamba mimi nitafute tu hela. Lakini kazi yangu haijawahi kuwa kikwazo. Mi watu wangu wote ambao nimeshawahi kuwa nao kwenye mahusiano, sidhani kama kazi yangu imeshawahi kuwa kikwazo. Kwa sababu wanajua mi, alafu mara nyingi niko kwenye long distance. Kwa hiyo unatoka office, natoka club na kupigia simu video call, niko nyumbani nimelala, yani hivyo. Kwa hiyo mimi sina shida.
Sasa muda wa kulala wewe si ndio watu wanamaliza kila kitu.
Unamchukua wote basi utakuwa una akili, unachukua mtu unampeleka nyumbani kwako. Utakuwa una akili.
As baada kuna story moja nishe ku experience. Namchukua mwanamke nampeleka mpaka sehemu ambayo mwanaume wake anapaamini nyumbani kwao. Anaongea naye lisali moja, ajifanya anapata usingizi. Akishapata usingizi, akishaonekana amepata usingizi, anamwambia nalala. Mwanaume ameitrack simu, simu nitaiacha pale, mimi nitambeba labda let's say yeye, nitaenda naye. Mwanaume anajua nalala. Mida ya mwanaume sababu walikuwa long distance hivyo.
Long distance.
Muda ambao anaamka sasa mwanaume kwenda kazini lazima ampigie mwanamke wake, namrudishi.
Sasa mi hiyo kazi mi sipendi stress. Kwa hiyo hiyo kwangu pia ni stress nyingine. Siwezi.
Okay.
Yeah.
Unapigwa sana matukio. Unaonekana wewe ni mjanja sasa.
Sasa mi nakaa na wanaume 24/7, utanidanganya nini kwenye mahusiano? Huwezi kunidanganya kitu. Yaani mimi nikikupenda nikupende wewe, lakini hakuna kigeni. Unajua nimekuja kugundua, na maana kila siku nasisitiza wanawake, tafuta, ukitaka mwanaume akuheshimu, takuwa na kipato. Yaani wewe kama mwanamke kuwa na sehemu yako inakuingizia at least hata kama ni 3,000, 4,000, 5,000, 10,000, lakini ni ya kwako, haina manyanyaso. Ukiwa una hela mwanaume hawezi kukunyanyasa. Kwa hiyo hicho mimi ndo nachokiamini kwamba kuwa na hela. Ukishakuwa na hela nyie akina Adam nyie hamna.
Lakini wewe kwenye wewe dating zako nyingi ni watu wenye pesa. Uje ku date na mwanamume ambaye
Sijawahi pia kutongoza na mtu asiyekuwa na hela.
hujawahi?
Sijawahi pia kutongoza na mtu asiyekuwa na ambaye labda hana kipato. Mara nyingi unajua unavyojiweka ndio hivyo level zitakavyokufuata. Kwa hiyo ila kwangu mimi hela sio issue hivyo. I'm okay.
Wanawake wengi ambao wapo kwenye mahusiano na wanaume ambao wana hela, wanasema wanaume wenye hela wanadharau sana.
Mimi huwezi kunidharau. Mimi ndo nakupelekesha, sina cha kukusimulia. Mimi kwanza najitaga coconut head. Si huwa siandiki tu vile labda napenda kufurahisha genge. Mimi ni coconut head kweli. Mimi nitakupelekesha wewe, mimi huwezi kunipelekesha.
Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi.
Yaani mimi sinaga kupindisha, is straight, mimi am a straightforward person. Nitakwambia 1 2 3 4 5. Utaki nenda hivi niende hivi. Kwa sababu mwisho wa siku unajua mwanamke ukiwa unaweza kujilipia kodi, unaweza kufanya, yaani mimi naamka naweza kufanya kila kitu ambacho natakiwa kufanya. Kwa hiyo mimi wewe huwezi kunipelekesha. Kama mimi naweza nikatoa hela yangu nikajilipia kodi yangu, nimenunua gari langu, sijui labda najenga nyumba yangu, naendesha hivi, sasa mimi utanipelekesha na nini?
Haiwezekani.
Mimi siwezi kupelekeshwa na mwanaume. No, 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 no.
Hujawahi kupigwa tukio nyuma?
Matukio napigwa matukio. Mimi nilipigwa tukio hapa.
Ilikuwaje? Ulipigwaje tukio?
Si unaachia tu, unajua kuna vitu vingine
Hebu tupe scenario.
sio na scenario. Nilikuwa na uhusiano mlango mmoja hivi. Haya mambo yangu ya kupenda mambo ya siri. Uhusiano langu sasa hilo nilikuwa nalo lilikuwa sio kama lilikuwa lina hela kivyo, lilikuwa liko tu size ya kati. Kumbe na lile uhusiano bwana lenyewe lilikuwa lina uhusiano lake. Kwa sababu mimi vile nina ile, mimi sio submissive. Mimi sio mwanamke submissive. Kwa hiyo yule nafikiri yule mwanamke mwingine alikuwa submissive, yani ile sio nini, mimi sasa siwezi mambo hayo. Mimi sio mtu wa malavidavi. Kwa hiyo sasa mimi sisikii. Sijui usitoke si nini mimi niko. Sijui nini nini, unaelewa mimi sio mimi si yani mimi sijui nini mimi niko huko.
Kibishi.
Kwa hiyo nafikiri sasa unajua mwanaume pia anapenda kusikilizwa. Sasa akiona huyu naye nampenda lakini jamani hapana. Huyu asikii. Yani hujafungua macho tayari nisha drive gari sio niko wapi. Unaelewa? Kwa hiyo nafikiri alienda kule kwa sababu kule ndo alikuwa anapewa heshima kama mwanaume. Unajua mimi nikiwa kwenye mahusiano na mwanaume, mimi mwenyewe najisikia kama vile mwanaume sijui, unaelewa? Kwa hiyo
Utoboi wewe.
kutoboa pia kwenye mahusiano inakuwa ngumu, unaelewa? Kwa hiyo nafikiri kule alikuwa anapewa ile heshima kama mwanaume, lakini baadaye pia si vilimshinda.
Na yeye mwenyewe ulimshinda.
Vika vile vilienda vikashindikana. Sasa hivi vikarudi tena, sasa hivi yuko hapo navipelekesha tu.
Lakini mwanaume ambao unamzidi kipato share kudate naye. Ilikuwaje?
Yaani tumedate kwenye simu, baadaye nikamwambia mimi siwezi.
Mje kukutana.
No, alikuja alikuwa nioe. Unajua mimi nilikuwa niolewe mwaka huu kabisa, kaja hivi na watu wake nimpeleke nyumbani. Nikamwangalia, nikamwambia unajua mimi sitaki kuolewa, mimi mambo ya ndoa sio vitu vyangu.
Akujua sababu.
Nilimwambia sababu. Nikamwambia wewe mpaka uje kujipata. Ah, sio leo. Alafu yeye Muislamu, kwanza tulianza kutofautiana kwenye dini. Dini hiyo ilikuwa ni kikwazo kwa sababu alikuwa anataka mimi nibadilishe dini. Alafu kitu kingine, yaani unajua uko na mwanaume ambaye yuko so innocent, yani mpaka wewe mwenyewe unajisikia vibaya. Ndio hicho. Mimi nikamwambia mimi sitaki kuolewa, mimi sitaki kuolewa, hebu niache.
Siwezi.
Niache kwanza ni focus na maisha yangu. Maana ilikuwa yuko kwenye madini lakini yuko Nigeria. Na yuko kwenye mambo ya madini.
Umeshawahi kuongopewa na mwanaume?
Wanaume sasa ni waongo kila siku, waongo waongo tu.
Ongo gani ambao ulikuwa da kweli hapa nilipangwa?
Amna wanaume, mimi naonaga wanaume siku zote tu ni waongo. Wakikwambia maneno 10 amini moja.
Na ujanja wote
Kwa mfano kama huyo alionipiga tukio aliniambia mimi mtu siko naye, siko naye. Hamna watu waongo kama wa Nigeria. Siko naye, kumbe mtu yuko naye. Rafiki yangu ndo akaja kunisanua mtu yuko huko. Shauri zako.
Ushawahi kudate na mtu anayefake ana hela na tajiri na sio tajiri?
Hapana, sijawahi, sijawahi. Sijawahi.
Na mara nyingi unaangalia kigezo gani kwa mwanaume?
Mimi cha kwanza kwa mwanaume, mimi napenda mwanamume mchakarikaji. Sipendi tu unalala unaamka, unalala unaamka. Mimi napenda mwanamume anayefikiria mbali, alafu napenda mwanaume ambaye ana hofu na Mungu. Hustler. Mimi napenda mwanaume anayetafuta hela, yaani mimi unanifurahisha. Usitegemee tu mimi baby wangu ana hela bwana, mimi baby no, na wewe mwenyewe pia unaamka naenda, mbona mimi naamka naenda kutafuta za kwangu, na wewe amka katafute za kwako.
Ushakuwa na rafiki mzigo?
Wengi. Hao ni wengi sana. Yaani ukitoka nayo itabidi wewe ndio ulipe, wengi, wengi. Na sasa hivi nimewapunguza lakini.
Okay.
Wengi walikuwa wengi. Mizigo tu, mizigo tu. Sitaki siku hizi.
Rafiki snitch ana nafasi gani kwenye maisha yako?
Mimi nakuchekea. Hamna mtu mzuri najua kucheka na watu wanafiki kama mimi. Mimi natumiwaga hadi screenshot, natumiwa ma voice record, natumiwa nini watu wananisema. Alafu kesho unaniona naye nacheka naye vizuri tu kwa sababu mimi ni mtu ambaye sipendi kuweka vitu. Unaelewa? Sipendi kuweka vitu rohoni kwa sababu naamini maisha yangu mimi mwenyewe tayari ni eka eka nyingi. Alafu tena bado eti huyu alinisema, mwisho wa siku utakuwa na marafiki. Unajua kuwa na marafiki wa kweli, mimi sinafikiri sijai kuwa na rafiki wa kweli pia, unaelewa? Kwa hiyo naonaga tu tuishi. Tukikutana tukichekeana, tukipiga cheers, wewe ukitoka ukiningonga sawa tu.
Do. No maza.
Mimi yaani sipendi kuweka vitu kwenye roho yangu kabisa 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 kabisa, sipendi. Kwa hiyo mimi ukiwa snitch wewe pambe tu. Unanichekea as long as tukiona unanichekea. Ah, sawa fresh.
Unakumbuka first love yako ya kwanza?
Ndio.
Alikuongopea nini hadi ukaingia kwenye mahusiano?
Ni zamani wakati niko form 2, alikuwa Mwarabu Mswahili.
Ilikuwaje?
Yuko mpaka leo hii.
Alikupangaje?
Si unajua tu mambo ya utoto utoto nini nini, ma message anakutumia mabarua shuleni hivyo. Alikuwa ananinunulia mavitu. Mimi lakini nimeanza kupewa vitu muda mtoto mdogo. Ananinunulia unajua ile ma cornflakes, manido, masukari, manini ananiletea. Na kati ya mwenyewe mwanafunzi form 2 kama mimi. Na ananipa pocket money juu.
Ukaingia kwenye 18.
Tukadate, nime date na yule mkaka miaka mingi sana. Kuanzia form 2, form 3, form 4, form 5, form 6. Nimekuja kuachana naye nimemaliza form 6.
Msichana umeanza mapenzi muda mrefu.
Sio kwa vitu vingine. Unajua mapenzi ya kwenye simu, unajua zile ya uchumba, ya utoto vile ya.
Uchumba uchumba wewe. Mimi naomba nikushukuru sana. Tupiga story sana. Story huyu. Nitakutafuta muda mwingine tuongee mengi sana.
Aziishi muda mwingi, vitu ni vingi sana. Mimi na mambo mengi nakutana na vitu vingi sana night life vingi.
Sana sana sana. Tuko vizuri lakini wigi lako kubwa kulinunua ni kama shilingi ngapi?
Kabisa. 1,600,000
Na hiyo hela ya kwako mwenyewe au uliongo?
ya kwangu.
Noma. Kumbe wewe ni mwanamke shupavu kabisa. Asante sana kwa muda wako ndugu yangu.
Haina shida.
Nashukuru.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.